Kama hao wazinzi, wanyang'anyi, wadhalimu, mimi si kama hao, nafunga mara mbili kwa kila juma moja, natoa zaka kuliko huyu mtoza ushuru. Farisayo alijisifu kwa kujionyesha, kajiona yeye anafaa kuliko wengine.
Sauti inakuja vizuri. Sauti. Sauti, sauti. Sauti inakuja.
Sio vizuri sana. Lakini unasikia? Ongeza ya kwanza tu. Na sauti yako.
Yule mtu wa pili, yule mtoza ushuru alisimama mbali, hakuinua hata macho yake, alijipiga piga kifuani mwake akaomba, ewe Mungu, naomba uniwie radhi, mimi sistahili.
Sauti naipata vizuri.
Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba msamaha wa dhambi zote nilizotenda.
Mwenye dhambi. Yanaonekana.
Hata sisi kati yetu tumo watu wawili, mwenye kupenda kujisifu kama yule Farisayo.
Ngoja anakuja hapo utaona. Wataona, usiwe na wasiwasi. Yeah. Unaweza ukaandika ikiwa unahitaji mawasiliano zaidi, utaweka namba ya simu. Utaweka namba ya simu ya kwaya.
Kati yetu tumo watu wawili, wenye kupenda kujisifu kama yule Farisayo.
Kama anahitaji kwaya hii ya uinjilisti. Kwa mawasiliano
Siasa na kudharau wengine,
wasiliana nasi basi. Ngoja nitumie kwenye
mbele zake ibada zetu ni bure. Tujinyenyekeze kama yule mtoza ushuru, tusione tu wakamilifu, kumbe tu wenye dhambi.
Yule mtoto amnyang'anye maiki ili watumie wale pale. Aliye asilie msijali.
Ngoja nisikie sauti huku.
Eh?
Nisikie sauti huku.